Dunia na ikae kimya japo tu kwa dakika. Malkia mbeba zaburi anapita, ukimuona kama vazi la Mshulami kwa Suleiman, hana mawaa huyu ni tambo. Tambo na kinubi utamu, tamu ya kisauti kama tu wimbo wa Daudi, kama tu chorus ya Miriam kuivuka shambandu. Bandu za methali zenye maana, ukimtaja mtu mtaje na lake jina, usimnyime na zake sifa. Huyu anaitwa Madam Christina Bulongo Shusho. Kwa zake nyimbo kajitwalia matuzo, ukimuona kana kwamba yuko mmoja, kana kwamba yuko 100. Ndiyo mtunzi na mwandishi na mwigizaji na mchungaji, na ndiyo yeye asimamaye kwenye hema la kukutania kutuombea na kuwapia. Hekima za Bitina ni maana siku ya sita utaokota mara mbili, utamsimulia na wa pili. Imeandikwa, farijianeni ninyi kwa ninyi na msaidiane kukuwa imara katika imani kama mnavyofanya sasa. Wewe Madam Christina umelitimiza hili hata sasa, chini ya zako tungo mahili kwenye zetu ibada, kupitia wimbo wa kuabudiwa tukaabudu, kupitia unikumbuke tukakumbukwa. Kuna muda ukasema tu relax, tumwache Mungu achukue nafasi, na kama mambo yakizidi uchungu tushushe tena nyavu, kamwe chini yake hatutaaibika. Umahiri wako haukupungua hata kwenye nyimbo za misiba. Umelala yo haki, wewe mwanamke wa Sarepta, kibuyu chako hakijaisha mafuta. Ndiyo wewe leo tena umetuletea Hararati albamu kubwa kuwaitokea, nyimbo 24 zilizovuviwa. Humu ni chuma kitupu, udongo kidogo sana. Humu watu wameimba wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugenini, shuhuda halisi ya matendo ya Bwana kwenye nchi ya ugenini. Tufarijiane kwa nyimbo hizi tungali bado nchi ya ugenini. Hesabu ya mwanamke mpambanaji: toa vitu, weka utu, weka watu, dondoshea palipo na kipaji, utapata Madam Christina Shusho. Shh. Dunia na ikae kimya japo tu kwa dakika. Malkia mbeba zaburi amefika.